Tumetokea manzee, and let me tell you, huku situation ni ngori mbaya sana manzee. Maskari walimwagwa kumwagwa manzee, both in uniform na civilians. Kwanza civilians walikuwa wengi, ni ati asubuhi hapo around kitu saa 3 tu saa 5. Ungetoa phone hivi tuna record walai. Unashikwa manzee, unashikwa na kichapo unekelewa, ni ngori sana jo. Kwanza kuna vijana fulani walipita hizo maeria place, kuna hiyo gari ya makarao hapo bana. Walishikwa bana, wakachapwa design nyingine hadi wameshikwa kwa hapo ndani. But see, I thought tulikuwa tunakuja spiritual war bana. Design huku kulimwagwa makarao bana, chachi yote ilikuwa surrounded kutoka huku tu mpaka mwisho. Area za TRM yote ilikuwa surrounded manzee. But so far so good manzee, majenzi wametokea, watu wametokea kutokea vibaya sana. Alafu majamaa kutung'ora bana, the likes of akina Morara Kebaso, hata sijawaona. Kumbe ni mdomo tu mnapiganga mneti bana na mnatuacha tutakuja solo.
Tulikuwa na live jana usiku kwa live yangu hata tumemaliza kitu saa 8 ya usiku. Tukasema kama tutapiga Mkikuyu mwenzetu, hatutampiga tukimpeleka na nje, tutampiga tukimrudisha na nyumbani, na hatutaitikia kabila ingine ipige Mkikuyu mwenza wetu, hiyo hatutaitikia. So mi nimefika pale JCM asubuhi nikaona hakuna watu, nikasema maybe ile kitu tuliongea jana ilisaidia watu hawakutokea, juu tulikuwa watu wengi sana. So asanti sana kwa Wakikuyu, kwa sababu sinaona huyu Lady Jacqueline amefika hapo wakati watu wa kuchoma hawajatokea na kuharibu hiyo kanisa. Sasa ameruka ameanza kusema hii kanisa inasaidia young people, inapeleka watu Saudia. Oh, kwa sababu wamekosa watu wa kufanya nini, wa kuharibu hiyo kanisa na hiyo nini. Pastor Mwai, wewe ni Mkikuyu wetu, na kwa hivyo tunakuambia hawa mtu kama Mutua si yako na watu wao, na tunasema charity begins at home. Mutua, kuna kanisa ziko kwenyu, endeni mupeleke hizo programs za kupeleka wasichana wetu Saudia wakakue nini slaves huko. Enda kanisa yenyu Mutua, mkiwa na Ruto, mumobilize watu wa kanisa yenyu, tuone mkipeleka watu Saudi Arabia wakakue house helps huko. Kwetu Mlima Kenya tunasemanga charity begins at home, wega umaga na musie. Kwa hivyo msijifanye mnapenda watu wa Mount Kenya kuexpand na kuextend hizo programs za kupeleka watu Saudia na nyinyi mko na watu wenyu. Hata William Ruto kuna mahali ametoka. Ni nini amefanyia watu wa Sugoi? Si aende afanye program ya Sugoi huko, apeleke wasichana wa Sugoi Saudi Arabia wakakue nini wasichana huko. Hatusemi ati kazi ya house help ni vibaya, but charity begins at home. Mutua uko na Ukambani kwenyu, enda ufanye hivyo. William Ruto ametoka Sugoi, wacha apeleke hiyo program kwenyu kwao. But tumesema tena, kama kuna Mkikuyu wetu mwenza tutashika akifanya kitu mbaya, hatutamwachilia kabila zingine zimnyoroshe na sisi tuingilie hiyo vita tumnyoroshe. Lazima tupige watu wetu tukiwarudisha nyumbani, tuwaambie wasifanye hivyo. Kwa hivyo Pastor Mwai, tafadhali usiitikie kanisa yako ikue ati sasa ndio center ya kufanyia hizo vitu. Tafadhali, hatutakupiga, tutakupiga tukikurudisha nyumbani. Mnaona huo Lady Jacqueline sasa amefika pale, amekosa watu wa kuchoma kanisa, amejump hiyo story, ameanza kusema oh, William Ruto ni mtu mzuri, oh, hii kanisa inasaidia watu young people kuwapeleka Saudi Arabia. Watu wetu tukue macho na makini sana, tusipige watu wetu, tusipigwe huko juu na tujipige huku chini. Sawa sawa. God bless the mountain, God bless us and God bless Kenya. Ujinga ya Mount Kenya itaisha na hatutarudia kupiga watu wetu wakipigwa. Hiyo imeisha.
Msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo, lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Kwa hivyo otherwise.
Umeshinda kwa kipai, si ndio? Niliwaambia pale Jesus Winners si pa kuchezea. Pale Mungu sio kuchezea, pale madhabahu sio kuchezea. Umeshinda kwa kipai. Ogopa Mungu wa Jesus Winners Ministry. Hapo Mungu ni ukweli.
We pale Roysambu kwa Edward Moi, Gen Z mlikuwa mmeenda mkuoccupy, lakini ni kama mambo imeshikana. Presence ya polisi wale wako hapo, wale clothes na wale hawana NIS wamejaa hapo. Sasa the most shocking things ni kuwa Hata yule Gen Z alikuwa ameenda kuona church venye inakuaga. Ile kichapo wanapokea huko, wacha tu. Hiyo occupation, put it off, let it be on another day. Because where it is very bad for you guys. Kubodwa watu wanabodwa hapo. Na presence ya polisi iko huko. Nimeona mpaka watu wanatolewa huko ndani ya kanisa. Ikiwa wewe ni kijana, I don't think hata service yao leo wana accommodate vijana huko. Ikiwa wewe ni kijana, wanakutoa kama moto, wanakutoa fire fire, wakikupeleka nje na vita ingine hujaona mwaka hii. Wacha nikwambie, Roysambu hakuendeki, hakutokeki. Presence ya mapolisi huko inafanya mpaka unaogopa. So inakaa hiyo occupation ni kama imekuwa put off. Immediately William Ruto alisoma venye nyinyi you guys work. Amekuja sasa kuwaelewa, akawaweka kwa mkono yake. Sasa kazi yake itakuwa, ukiona watu kama akina Lady Jacqueline wako huko kuneutralize your message. Kwa sababu gani? They have upper hand from side ya serikali. They have been given something good ambayo inafanya equal ionekane hiyo occupation yenu ni ya uji.
Kujeni hapa tuambiane ukweli. Mi ni mshirika Jesus Winner Ministry. Na mmetupiga sana, tumepatiwa mchango wa 120 million na President Ruto. Wacha niwaambie ukweli. Sisi ni kutuambilia, alituambilia atatupatia 120 million za kujenga kanisa. Hakuna mahali Bishop Mwai alipatiwa hiyo pesa. Ya pili, Jesus Winner, sisi kazi yetu ile kubwa huko Jesus Winner ni kutafutia watu kazi, vijana kazi. Saa hii tuko na kazi mingi ng'ambo. Vijana wamejaa Jesus Winner ambayo wanajiandikisha. Sasa umesema mtakuja Sunday kutupiga, tunawagojea sana. Unasikia? Mmetukutukana tukanyamaza. Na mumeendelea kututukana na tunajua ni nani behind hiyo yote matusi. Endeleeni kujipanga kwa sababu ile kitu iko, sisi tumejipanga na tutaendelea kusaidia vijana, tutaendelea kushikilia wenye hawana kazi mpaka wapate kazi.
So nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakati kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamechukua kwa mfuko kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Na sikuwa hata natumia simu.
Uliwaambia wewe ni mwanahabari?
Wameambia vizuri sana. Pia ndio hii badge niko nayo. Wanaijua vizuri sana. Mwenye macho ambiwe angalie.
They mishandled it very bad.
Wamekupiga? Wamenipiga ni GSU officers.
Twende hapo.
Yes.
Kuja, kuja, kuja witness, kuja hapa.
He has been, it is
Kuja, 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 simama hapa, simama hapa tena.
Angalia kamera.
Angalia, angalia kamera.
Jina.
Kwa majina naitwa Jackson Kitambi Mugazia. Na sijapenda hiki kitendo cha Mwanamide venye amemishandoliwa, amemanhandoliwa na watu wa GSU. It is very bad. They have even spoiled the properties, even the flash disk, the camera ni kama imevunjika. Wamemvurutanisha hata arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa sober, sio kama umekuja umekunywa pombe, na hata walikuwa wananuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad.